Ni siku nyingine tena tunakutana kupitia Kifanga TV. Karibu sana kama ndo kwanza unakutana na YouTube channel hii, naomba subscribe hapo chini, weka notification on ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote tunazoziweka kupitia Kifanga TV. Karibu Kifanga TV. Kifanga TV. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification zinazowekwa kwenye channel hii. Asante. Asante. Kumekuwa na taarifa tofauti tofauti kuhusiana na wanafunzi kuanguka shuleni, lakini pia mauzauza kuonekana shuleni, jambo ambalo limepelekea baadhi ya wanafunzi kufeli masomo yao au kushindwa kujituma kwa bidii kutokana na vitisho vya hapa na pale vinavyopelekea wenzao kudondoka au kuona mauzauza ambayo yanakuwa yanaendelea katika baadhi ya shule ambazo tushaona pia zimeripotiwa hivyo. Sasa leo katika halmashauri ya mji wa Makambako kuna shule ya sekondari ambayo baadhi ya viongozi wa serikali pamoja na viongozi wa vyama tofauti tofauti bila kuwasahau wazazi wameona ni vyema kabla ya shule kuendelea kutumika, shule mpya ambayo imejengwa katika halmashauri ya mji wa Makambako, kata ya Kitisi, shule inaitwa Kitisi Sekondari, wameona ni vyema kualika viongozi wa dini ili waweze kufanya maombi kwa ajili ya kuikomboa shule na kusababisha madhara madogo madogo kama hayo ya kiroho zaidi yasionekane pale shuleni na kuwafanya watoto waweze kupata elimu safi wakiwa wameshajikabidhi mbele ya Mwenyezi Mungu. Shule hii ni shule mpya mjini Makambako ambayo imejengwa katika kata ya Kitisi na tayari kuna wanafunzi ambao wameanza katika shule hii wakiwa wao wametoka kwenye shule mbalimbali ambazo zinapatikana hapa mjini Makambako na wameanza na kidato cha kwanza ikiwa tayari na wanafunzi 150. Tumezungumza na mheshimiwa diwani, tumezungumza na viongozi wa dini, lakini pia tumezungumza na baadhi ya wanafunzi na tumezungumza na wazazi. Wamezungumzia uwepo wa shule hii, changamoto ambazo wanafunzi walikuwa wanakabiliana nazo, jinsi ambavyo mheshimiwa diwani amepambana na serikali yake kuhakikisha shule inasimama hapa ambapo ipo, jinsi ambavyo wazazi wamepambana na wanajivunia vipi kuwepo kwa shule hii. Ebana, ungana nasi Kifanga TV, usiende sehemu yoyote ile, yote utayatazama hapa hapa Kifanga TV. Tukianzia kwa viongozi wa dini ambao ndio walikuwa waalikwa katika kufanya maombi kwenye shule hii ya sekondari ya Kitisi. Hapa tunaanza na shehe, atajitambulisha jina lake, anaitwa nani na anazungumziaje pia kuhusiana na hili zoezi.
Kwa jina naitwa Sheikh Kambi Abubakari Hamasi, ni mkurugenzi wa taasisi ya The Islamic Foundation mkoa wa Njombe, pia ni mjumbe wa BAKWATA mkoa wa Njombe. Hichi kilichofanyika leo kutoa wakfu kuomba dua katika eneo hili ina faida kubwa sana katika wanafunzi wetu na pamoja na eneo letu kuchukua ulinzi kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Ni hilo tu, mwandishi wa habari.
Kwamba hili linaweza kuwa linaenda kuondoa adha ambayo tumekuwa ikijitokeza kwa baadhi ya shule, kuna watoto wanadondoka na adha hii.
Ni sahihi kabisa kwamba zile adha za kudondoka dondoka, hata utulivu wa wanafunzi kufaulisha, ndio maana huwa tunaanza kutoa wakfu kwa ibada za viongozi wa dini.
Na kupitia hili mnatoa maagizo gani au wito gani kwa wazazi lakini na walimu na wanafunzi kwa jumla?
Kweli wito ni kwamba kwa wanafunzi wenyewe kwanza wakazana waweze kufaulu, na pia walimu vile vile waweze kutendea haki kazi yao, waweze kufundisha vizuri ili tuweze kupata matunda yale ambayo wazazi wanatarajia.
Imekuwa ni mara chache sana kupata mialiko hii kwa viongozi wa dini kwa ajili ya kufanya ibada. Sijua labda una neno gani la kusema kwa watu wengine ambao wanaweza kujifunza kupitia nyie.
Kwa kweli hili jambo ni muhimu sana, ni muhimu sana. Tumeshuhudia shule mbalimbali katika Tanzania, maeneo mbalimbali watoto wanadondoka maradhi ambayo hayaeleweki. Kwa hiyo nawahusia sana na nawaomba na baadhi ya shule zingine wao wanatutumia sisi viongozi wa dini ili kuweza kufanya maombi mara kwa mara katika shule zetu.
Ina maana watoto kudondoka mashuleni inaweza kuwa ni sababu mojawapo kwamba kwa sababu imekosekana maombi.
Ni sahihi sana, ni sahihi sana. Kuna vitu vingi sana vinavyosabiana kutokana na hili. Kama unavyojua kabisa, dua Wakristo wana dua zao na sisi Waislamu tuna dua zetu. Kwa hiyo ni kinga kubwa sana katika jamii.
Asante, nashukuru sana.
Nashukuru sana.
Lakini pia kulikuwa na mchungaji kutoka kanisa la Kiinjili la Kilutheri KKKT, atawawakilisha wachungaji wengine pia kutoka madhehebu mengine ambao nao walikuwepo katika kufanya maombi ya ufunguzi wa shule hii mpya ya Kitisi Sekondari.
Kwa jina naitwa Mchungaji Godlove Damson Mtagawa kutoka KKKT Mji Mwema.
Hiki ambacho kinafanyika kinatafsiriwa vipi kwa sisi ambao tunaona hasa dua ambazo mnazifanya?
Kwa kweli kinatafsiriwa ya kwamba mafanikio ya kila jambo yanaanza na Mungu, na tukifanikiwa kuanza na Mungu, tuna imani ya kwamba hata kile kitakachoendelea kitaleta tija kwenye maisha ya watu.
Kwa hiyo hiki ambacho kinafanyika hasa katika mambo, tutarajie kwamba zile changamoto ambazo zilikuwa zinawakabili watoto hazitajitokeza.
Tuna imani ya kwamba hazitajitokeza kwa sababu tumemweka Mungu kuwa mlinzi na ndiye atakayekuwa msaada wa kuhakikisha kwamba kila jambo linakwenda vizuri.
Moja ya changamoto iliyopo kwa sasa ni ishu ya malezi. Mmejipangaje kama viongozi wa kidini kuhakikisha kwamba mnatuma aidha wachungaji wenu au walimu ambao watakuja kusimamia vipindi vya dini huku ili kuhakikisha kwamba watoto wanapata elimu zote?
Kimsingi tumejipanga vizuri na kuanzia leo tumeshaweka mtu wa kufundisha hapa, mwinjilisti ambaye amesoma kabisa. Kwa hiyo tuna imani ya kwamba atafanya kazi vizuri, na tutajaribu kuweka ushirikiano mzuri na walimu kuhakikisha wanafunzi wanapata maadili yale yanayotakiwa.
Unawaambia nini wazazi na kwa ujumla?
Nawaambia wazazi kuonyesha ushirikiano wa kuhakikisha ya kwamba kile kilichokusudiwa kipate mafanikio kwa walimu, lakini pia hata kwa wazazi, tushirikiane pamoja.
Tukushukuru sana baba.
Asante sana.
Hao ni viongozi wa dini. Kwa upande wa wanafunzi wenyewe, wanaelezea changamoto mbalimbali ambazo walikuwa wanakutana nazo wakati wanaenda kusoma shule za mbali na jinsi ambavyo mapokeo yao wamepokea vipi shule hii ambayo imefunguliwa ikiwa na majengo ya kisasa nzuri. Wao wanazungumzaje kuhusiana na hii shule?
Kwa majina naitwa Tuzo Nathanael Mwenda.
Nani?
Atukuzwe Nathanael Mwenda.
Yes, tuambie ujio wa shule hii una tija gani kwenu, lakini tuambie awali mlikuwa mnakabiliana na changamoto gani?
Kwa kweli nimefurahi sana kuhamia shule hii, ni nzuri, ina majengo mazuri, hata tulikotoka kule, yani sio kama huku. Huku yani mazingira yameboreshwa vizuri, kila sehemu ni kuzuri kwa kweli. Tunamshukuru sana Nevi Sanga, yani kwa kushirikiana na wananchi, pia na mbunge kwa kutujengea hii shule. Tunawashukuru na yani majengo ni mazuri.
Vipi changamoto ya kutembea umbali mrefu ilikuwa inawaathiri vipi watoto?
Yaani unakuta muda mwingine tumeshonezea madaftari kwa maboksi, kwa hiyo yani hata mkianza kutembea tunakuwa miguu muda mwingine inauma. Hapa kwa kweli ni pafupi.
Unapenda kuambia nini wazazi?
Tunapenda kuambia wazazi washirikiane na walimu kwa kutusaidia ili tuweze kusoma tupate division 1 kama ilivyosema Nevi Sanga, na tunaamini hilo na iwe hivyo, naamini tutapata division 1.
Tuambie ujio wa shule utakuwa na faida gani kwenu?
Ujio wa shule hii tutafaulu, tutapata division 1.
Changamoto kubwa ambayo ilikuwa inakabili awali ni nini hasa kabla mjaanza kusoma hapa?
Tulikuwa tunatembea sana umbali mrefu kutoka Kahawa hadi Deosanga, lakini hapo ni pafupi na jirani.
Unawaambia nini wazazi?
Tunawaambia wazazi kwamba hivi wasaidiane na walimu ili tuweze kufaulu tupate division 1.
Wewe kama wewe umejiandaaje kuipata division 1?
Nimejiandaa vizuri na nimejipanga kupata division 1.
Asante.
Kwa jina naitwa Joyce Geoffrey Kadodo. Natoka katika shule ya sekondari Kitisi.
Tuambie changamoto ambazo zilikuwa zinawakabili awali kabla ya shule hii.
Changamoto zilizokuwa zinatukabili katika kwanza, umbali ni mrefu, unachelewa kutoka shule, unachelewa kufika shuleni. Mengine mnachelewa kutoka shuleni na kufika nyumbani. Changamoto zipo nyingi humo barabarani. Mengine unashangaa unatembea, we dada dada. Kwa hiyo hapa tunashukuru tumetoka umbali mrefu.
Naam, itakuwa na tija gani kwenye taaluma zenu?
Tutakuwa tunafaulu mitihani. Kwanza tunashukuru tumepata pia walimu wazuri, na pia tunaomba tuongezewe walimu wengine kwa sababu walimu wanakuwa kama hawatutoshi.
Unaiambia nini serikali?
Serikali inaambia tunashukuru sana kwa kutujengea shule na kutupunguza umbali mrefu kutoka, kwa mfano mwingine anatoka kule Kivavi mpaka kashuke kitu huku Mkilima. Ni umbali mrefu sana. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa sababu tumepunguziwa umbali.
Asante sana.
Mwingine ambaye anaweza kuongea tu sauti.
Haya, twende taratibu tutaongea. Na wewe utaongea. Brother, jitambulishe majina yako.
Toa sauti.
Kwa majina naitwa Dennis Jackson Nyiwa, natokea katika shule ya Kitisi Secondary School.
Tuambie ujio wa shule hii utakuwa na tija gani kwenu nyinyi watoto?
Katika shule hii najua tija itakuwa ni nzuri sana. Na hapo sina zaidi cha kusema zaidi ya kusema asante.
Kulikuwa kuna changamoto gani ambazo zilikuwa zinakabili kabla ya shule hii?
Kabla shule hii changamoto ni umbali mrefu. Kutoka nyumbani hadi shuleni ni umbali mrefu sana. Kwa hiyo kutoka shuleni kurudi nyumbani lazima ulale kidogo upunguze uchovu.
Na kitaaluma ilikuwa inawasili vipi? Kitaaluma ilikuwa inawasili vipi?
Kitaaluma kweli ilikuwa vizuri, hakuna kinachotuathiri.
Nikushukuru sana.
Asante.
Amina, amina.
Walikuwepo baadhi ya wazazi wa wanafunzi hawa ambao wanasoma katika shule hii ya sekondari Kitisi. Wao wazazi wana neno gani kuhusiana na mapokeo ya shule hii?
Unaitwa nani?
Kwa Jina naitwa Mariamu Omari Mtuga, natoka Magegere.
Yes. Tuambie ujio wa shule hii itakuwa na tija gani kwa wananchi wa Makambako, lakini kwa wanafunzi pia?
Itakuwa na tija ya kufaulisha watoto wetu, tunaiombea sana kufaulisha watoto wote, na tunaomba watoto wetu wawe wasafi kwa ajili ya shule ilivyo nzuri na muonekano wa shule.
Kukosekana kwa shule hii kulikuwa kunasababisha athari gani kwa wanafunzi wenu?
Athari kwa wanafunzi wetu ilikuwa inatokea, wanafunzi wetu walikuwa wanatoka umbali mrefu na walikuwa wanapata shida sana kwa ajili, na sisi wazazi pia tulikuwa tunapata shida kwa kuwatafutia usafiri. Kwa saa hizi kwa kweli tumekombolewa.
Ishu ya chakula mmejipangaje wazazi?
Chakula tumechangia kitagawanywa kutoka shule walizokuwepo.
Nikushukuru sana.
Asante, nashukuru sana.
Naitwa Theodora Komba, ni mkazi wa mtaa wa Rajabi Mahakamani.
Unazungumziaje ujio huu wa shule ya kata Kitisi na kuanza kufanya kazi rasmi? Inakuwa na tija gani kwenu wananchi, lakini na kwa watoto pia?
Kwa kweli, kwanza, jambo la kwanza kabisa tunamshukuru sana Mungu na tunawashukuru sana viongozi wetu, hususani Nevi Sanga ambaye ndio diwani wetu, pamoja na mtendaji kata, pamoja na wenye viti na watendaji wote kwa kulipokea hili ya kwamba tulikuwa na manunguniko sana kwamba watoto walikuwa wanaenda kusoma mbali Mkilima, wengine ndio wanaenda Deo Sanga, na tukawa tuna uchungu sana kwa nini kata yetu ya Kitisi hatuna shule, bali tuna shule moja tu ya msingi, lakini shule ya sekondari hatuna. Tuna nini? Kwa nini tushindwe? Tukaona kwamba haiwezekani, ni lazima tupambane ili tuweze kupata shule ya sekondari Kitisi, na ndipo hapo tulipoamua kuwashawishi viongozi wetu kwa uharaka na kwa uwepo wao, wakatupokea na hatimaye wameweza kutujengea shule yetu ya sekondari Kitisi, na mpaka sasa watoto wetu wako hapa. Tuna furaha kubwa sana.
Mmejipangaje kutimiza wajibu wenu ikiwemo kutoa chakula na michango mingine, hasa kulipa deni la eneo hili?
Tumejipanga vizuri sana. Kwa sababu gani nasema tumejipanga vizuri? Wazazi wana mwitikio mzuri sana kutokana na furaha waliokuwa nayo juu ya nini? Juu ya kupata shule yao ya sekondari. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, masuala ya chakula, masuala ya michango yote, masuala ya kujitoa kwa moyo. Upande wa elimu vile vile tupo vizuri na tunahakikisha tutaweza.
Nikushukuru sana.
Asante baba.
Asante. Baba, jitambulishe majina yako.
Naitwa Laurenti A. Sanga maarufu Sangalala.
Tuambie ujio wa shule hii utakuwa na tija gani kwenu, lakini na kwa watoto hasa?
Kweli una tija kubwa sana. Hivi sasa hivi wazazi wote tuna furaha kubwa sana, hasa tukiwa wazazi ambao tunakula tunda la kwanza katika mti wetu tulioupanda. Tuna furaha kubwa sana. Tunaamini watoto wetu watasoma vizuri, na sisi tumejipanga kushirikiana na walimu. Nafikiri kila kitu kitaenda. Kwa mfano mimi ni mwenyekiti wa kamati ya chakula, nafikiri nitasimamia vizuri sana kuhakikisha watoto wanashiba hapa shuleni.
Athari kubwa zilikuwa ni zipi kwa watoto wenu?
Athari zilikuwa kubwa kwa sababu watoto walikuwa wanasoma Mkilima, wengine Deo Sanga, wengine mpaka Maguvani. Kwa hiyo humo njiani kama unavyojua watoto wa kike na wavulana, wengine watoto wa kiume wanaenda humo kuvuta nini, unavyojua maisha ya sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi kwa kuwa shule iko jirani kwenye kata yetu, nafikiri watoto watakuwa salama zaidi, naamini.
Asante.
Asante.
Mzee, jitambulishe, muangalie huyu.
Okay.
Jitambulishe majina yako.
Mimi naitwa Beni Nyalusi, Benito Nyalusi.
Tuambie changamoto ambazo zilikuwa zinawakabili watoto wenu, lakini na ujio wa shule hii unaendaje kutatua hizo changamoto?
Kwanza kitendo cha kusikia siku ya kwanza kwamba kinatafuta kiwanja, mimi nilifurahi sana, maana hususani moja, watoto walikuwa wanaenda Mkilima, wapi Maguvani, ni mbali sana, wanafanyiwa vitendo vya ukatili. Kwa hiyo vitendo kama hicho, mimi kama mzazi nilikuwa najisikia sio vizuri. Baada ya kusikia habari hii, mimi nilijitoa kama kwanza ni balozi mtaani wangu, nilisimamia kwa watu na kuwaelekeza vizuri kwamba tuchangie tukajenge ile shule kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya masomo iwe jirani. Kwa hiyo hilo mimi nimefurahi. Alafu cha pili nimefurahi kwa serikali ya chama chetu Mama Samia Suluhu na baba yetu mbunge Deo Sanga na diwani wa kata hii. Mimi nimefurahi kwa usimamizi, ila kitu kimoja ambacho nimejifunza kwamba siku zote penye jema lazima changamoto inakuwepo, japo wengine wakuwepo na mambo sitajua, lakini tumeenda mpaka tumefikia mahala pa. Mimi nashukuru.
Nashukuru sana hata kwa nyinyi watangazaji. Asante.
Naye mheshimiwa diwani wa kata ya Kitisi Nevi Sanga ameeleza mapambano ambayo wamepitia katika kuhakikisha shule hii inasimama, na anasema walianza wakiwa wawili. Anamshukuru sana mheshimiwa mbunge wa jimbo la Makambako Deo Sanga alimaarufu kwa jina la Jaa People, lakini pia na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na madiwani ambao walisapoti kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha shule hii inasimama na wanafunzi kutoka kata ya Kitisi hawaendi mbali tena.
Karibu jitambulishe majina yako.
Kwa jina naitwa Nevi Sanga, diwani kata ya Kitisi.
Yes, tuambie mchakato mzima wa shule hii kupatikana ndani ya kata yako hasa, na itakuwa na tija gani kwa watoto wako lakini na kwa jamii kwa ujumla,
Mimi nishukuru sana kwa sababu mchakato ulianza kwa tabu sana kutafuta eneo, lakini pia kipekee nimshukuru mtendaji wangu, tumekuwa pamoja. Tulianza wawili kujenga hapa, tukikopa tofali, tukimkopa fundi, tukaanza kujenga msingi. Hatukujua kama baadaye zitakuja milioni 470. Lakini kipekee nimshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, nimshukuru pia na Mheshimiwa mbunge Jaa Pipo, akaja na mabii milioni 470 ambazo zilitakiwa ziende kwenye shule. Na katika kata yetu hapa karibu kata tatu hazina shule. Pia niwashukuru kipekee waheshimiwa madiwani waliridhia fedha hizi ziende kata ya Kitisi kwa sababu tumeweka msingi. Kwa hiyo nimshukuru, maono yale ya kwangu ya kuanzisha msingi yalitupa manufaa zaidi, na ndio tumepata shule leo ya kisasa na tumepata watoto wazuri ambao tuna imani wote watapata division 1 mwaka 2026.
na hii inakwenda kuwa na tija gani katika kata yako ya Kitisi?
Hii inaleta tija kwa sababu kuhamasisha wazazi tuwe kitu kimoja, tusaidiane na mkuu pamoja na walimu kuwalea hawa watoto ili watoto hawa wawe kizazi kipya na kizuri baada ya miaka ijayo.
Wazazi wana mchango wowote pia katika kukamilisha shule hii?
Wana mchango mkubwa sana katika kujenga lile darasa letu lile pale mnaloliona lina madarasa mawili pamoja na ofisi. Hizo ni nguvu za wananchi wa kata ya Kitisi ambazo huwa tunachanga kila mwaka. Lakini pia pembeni kuna madarasa mawili ambayo Mheshimiwa mbunge alitujengea baada ya kuona sisi wananchi tumeonyesha nguvu, naye akatujengea madarasa mawili ambayo bado tu kumalizia kidogo. Pia tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa sababu kutoa ni moyo. Unaweza kuwa navyo lakini sio mtoaji, lakini mheshimiwa wetu mbunge jamani anatusaidia na ametoa. Mtu anayemsema vibaya mbunge anamtendea vibaya kwa sababu anatoa fedha zake kwa ajili ya kutusaidia sisi wananchi.
Tunaambiwa kwamba eneo hili mnadaiwa kama milioni 19. Mmejipangaje katika hilo na wananchi tunapenda kuambia nini?
Napenda kuambia wananchi waendelee kutuchangia, na kata yetu ina akaunti wakiwasiliana na mtendaji au mwenyekiti yoyote. Kwa hiyo tujitahidi kuchanga ili tumalize deni lililobaki kidogo. Tumetoka mbali milioni 45, tumebakiza milioni 19 ambazo tunatarajia tutazimaliza mapema iwezekanavyo kwa kushirikiana na wazazi.
Asante sana.
Hakika ni shule nzuri, ukiangalia madarasa yalivyojengwa, mpangilio wa madarasa, jinsi ilivyokaa, imekaa sehemu tulivu, sehemu safi. Bana, nashukuru sana kwa kufuatilia Kifanga TV. Naomba usubscribe kama bado hujasubscribe, lakini pia unaweza ukaweka maoni yako hapo sehemu ya comment hapo chini, alafu ili tujifunze pia mawili matatu kutoka kwako kwa kile ambacho umekiona hapa. Nini mtazamo wako, unaweza ukaacha hapo chini. Jina langu ni Gami D, naomba tufollow pia kwenye Instagram Kifanga TV. Unaweza ukanifollow pia kwenye Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la Gami DTZ. Imkiki Tanzania Limited ni wauzaji na wasambazaji wa mbao aina zote ndani ya nchi na nje ya nchi. Ofisi zetu zinapatikana Ubungo, Dar es Salaam, na mkoani Njombe tupo Makambako. Kwa mahitaji ya mbao zenye ubora na mbao zenye viwango, karibu kwetu Imkiki Tanzania Limited. Tumesajiliwa na tupo tayari kukuhudumia. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye 0768 74 7652 au 0657 36 1778. Usijiulize tena kuhusu mbao, tutumie sisi Imkiki Tanzania Limited. Popote tunakufikia.